Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana, karibu sana tena kwenye channel yetu ya Beatus TV, channel ambayo inakupa habari mbalimbali za kimichezo, na kama hujawa mwana familia wetu wa Beatus TV, nikusihi mtazamaji wetu wa Beatus TV usikose au usipite bila kugusa subscribe iliyopo hapo chini ili uweze kuwa wa kwanza au kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kusheheni kutoka ulimwenguni kote. Bwana, kama tunavyojua kwamba tayari draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika lakini pia kombe la shirikisho tayari imeshachezeshwa, lakini pia timu zetu ambazo zinashiriki ligi kuu ya NBC Premier League, Yanga na Simba, ambazo tayari zimeshakata tiketi ya kwenda hatua ya makundi, tayari zishajua zinakutana nane na nane. Na leo nakuletea tathmini nzito tu kweli kweli, ambapo Simba Sport Club kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Simba atakutana na CS Sfaxien, lakini pia klabu Sport Constantinois, lakini pia Bravo ya nchini Angola, ambapo Sfaxien inatokea nchini Tunisia, lakini pia klabu Sportif Constantinois kutoka nchini Algeria. Lakini pia Young Africans yeye mwenyewe atakutana na TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi ambao walifika nusu fainali msimu jana ligi ya mabingwa barani Afrika wakiondolewa na timu na vigogo wa soka Al Ahly kutoka nchini Misri, TP Mazembe ambao waliondolewa hatua ya robo fainali, ambapo mchezo wa kwanza ulimalizika kwa 0-0, ambapo walichezea nyumbani, waliwakaribisha Ahly katika uwanja wa nyumbani na kuibuka na mchezo kumalizika kwa suluhu ya kutokufungana, lakini pia mchezo wa pili ambapo waliondolewa na Ahly huko nchini Misri. Lakini pia timu nyingine ni Al Hilal kutoka nchini Sudani, nao wapo katika kundi A dhidi ya Young Africans, lakini pia MC Alger kutoka Algeria nao wapo na Young Africans. Kama tunavyojua kwamba Kipre Junior, mchezaji wa zamani wa Azam FC, yupo katika kikosi cha MC Alger kama unavyomuona hapo, mchezaji wa pili kutoka upande wa kushoto, Kipre Baba Kipre Junior. Lakini pia kundi la Simba kama nilivyokuambia hapo awali kwamba vigogo kama MC Sfaxien yeye amecheza au amefika fainali, amechukua ubingwa mara tatu mfululizo, mara tatu kwenye mashindano ya Confederation Cup, yani shirikisho barani Afrika. Na nikwambie kwamba kwa macho ya kawaida unaweza kusema kwamba timu zetu zote zitatolewa mapema, ila ukweli ni kwamba hata hizo timu pinzani hazitamani kukutana na timu za Tanzania. Trust me, mpira wetu umekuwa sana, naziona timu zetu nusu fainali ya Young Africans akifika nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia Simba Sport Club kufika nusu fainali kombe la shirikisho hata fainali Al Hilal. Na nikupe tathmini juu ya timu hizi ambazo zinaenda kukutana na Dar es Salaam Young Africans. Timu ya kwanza Al Hilal Club hawa ni mabingwa mara 30 wa ligi ya Sudani, wamecheza fainali ya CAF mara mbili, pia wamefika nusu fainali mara tano CAF Champions League. Lakini pia timu ya pili ni hawa ni Kunguru wa Lubumbashi wa TP Mazembe. Hawa ni mabingwa mara 20 wa ligi ya DRC ya Congo, pia ni mabingwa mara tano wa CAF Champions League, Kunguru wa Lubumbashi hawa TP Mazembe. Lakini pia MC Alger kutoka nchini Algeria, huyu ni bingwa mtetezi wa Algeria na lakini pia ni bingwa mara nane wa Algeria, pia ni bingwa mara moja wa CAF Champions League. Na nikwambie kwamba huwezi kuwa bingwa mpaka ucheze na wakubwa. Hilo ndilo kundi kuntu la Dar es Salaam Young Africans. Mtazamaji wetu wa BeaTV, hilo ni tathmini fupi kuelekea kwenye kundi la Dar es Salaam Young Africans. Kama nilivyokuambia, Simba tayari washapangwa grupu A, lakini pia na Young Africans yeye yupo grupu A katika CAF Champions League, na Simba Sport Club yeye anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Young Africans ambaye atakutana na TP Mazembe Kunguru wa Lubumbashi kutoka DRC ya Congo, lakini pia atakutana na MC Alger kutoka Algeria, lakini pia atakutana na Al Hilal kutoka nchini Sudani ambayo Al Hilal inanolewa au inafundishwa na kocha mani wa AS Vita Club, Florent Ibenge ambaye anakinoa kikosi cha Al Hilal ya nchini Sudani. Kipi tutarajie kuelekea Michuano hiyo ambayo inafunguliwa au hatua hiyo ya makundi ambayo inaanza rasmi mwezi wa 11 ambapo Young Africans yupo Champions League na Simba Sport Club yupo kombe la shirikisho barani Afrika. Nini maoni yako mtazamaji wetu wa Beatus TV kuelekea draw hii au makundi haya ambayo yamepangwa hii leo? Young Africans ambayo yupo na TP Mazembe ambaye ni bingwa mara tano kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia Simba ambaye yupo na Forex ya nchini Tunisia. Nini maoni yako kuelekea mashindano haya au kuelekea michuano ambayo inaanza rasmi mwezi wa 11 ya ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho barani Afrika? Hii ni Beatus TV, mtazamaji usipite au usikose bila kusubscribe, kulike, kushare pia na comment uweze kupata habari au kuwa wa kwanza kupata habari mbalimbali ambazo zinazidi kushare na kutrend sana kutoka ulimwenguni kote. Hii ni Beatus TV, bye bye.